Naitwa Rebecca Mulesi, nataka kuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, habari kwa kina na habari za kimataifa. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Kivuli wa Fedha na Uchumi Zitto Kabwe amesema serikali inapoteza shilingi trilioni 1.7 kutokana na misamaha ya kodi, jambo ambalo linachangia kudidimiza uchumi wa taifa. Akiwakilisha vipaumbele vya kambi ya upinzani bungeni katika mwaka wa fedha 2012-2013, Mheshimiwa Zitto alifafanua kuwa upinzani utaendelea kushinikiza kupunguzwa kwa misamaha ya kodi mpaka 1% ya pato la taifa. Hivi sasa misamaha ya kodi ni sawa na misaada yote kutoka nchi wahisani shilingi trilioni 1.3 ambayo ni sawa na 3% ya pato la taifa. Violet Kimwaga anaripoti kamili.
Mwaka 2011 2012 kambi ya upinzani bungeni ilitangaza vipaumbele vyake katika bajeti vikiwemo kupunguza misamaha ya kodi mpaka 1% ya pato la taifa kutoka 3%. Akiwakilisha vipaumbele vya kambi ya upinzani katika mwaka wa fedha 2012 2013, Waziri Kivuli wa Fedha na Uchumi Zitto Kabwe amesema kambi ya upinzani itaendelea kufuatilia kwa karibu sana suala la kukua kwa deni la taifa ambalo limefikia hadi shilingi trilioni 22 na kutaka ukaguzi maalum kuhusu akaunti ya deni la taifa.
Imeonekana kwamba Tanzania inapoteza takriban trilioni 1.7 kutokana na misamaha ya kodi, ukwepaji wa kodi, utoroshaji wa mitaji nje na udanganyifu katika biashara ya kimataifa. Fedha hizi ni zaidi ya jumla ya bajeti za Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Nishati na Madini. Fedha hizi ni zaidi ya mkopo ambao serikali itadhamini shirika la TPDC ili kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Fedha hizi zinazopotea kutokana na misamaha ya kodi ni zaidi ya gharama za ujenzi wa gati mpya katika bandari ya Dar es Salaam. Kambi ya upinzani inawapongeza viongozi wa dini kwa kufanya kazi hii nyeti sana, lakini tunampongeza zaidi mtafiti Mtanzania Dr. Prosper Ngowi kwa kushiriki katika utafiti huu. Tunaishauri serikali kusoma taarifa hii na kuitekeleza mapendekezo yake ili kuongeza mapato ya serikali.
Mheshimiwa Zitto pia aliongeza kwa kusema kuwa upinzani utaendelea kuisisitiza serikali katika kuongeza mapato ya ndani na kupunguza mikopo ya kibiashara kwa kuhakikisha mapato ya ndani yanafikia 20% ya pato la taifa ili kuongeza nguvu za kisheria na udhibiti ili TRA ikusanye mapato zaidi kwenye kampuni za simu na kwenye shughuli za uchimbaji wa madini, mafuta na gesi.
Mheshimiwa Spika, mapato kutoka kwenye sekta ndogo ya mawasiliano ya simu. Serikali imekuja na pendekezo la kuendelea kutoza ushuru wa bidhaa kwenye masuala ya huduma ya mawasiliano ya simu, jambo ambalo litamgusa mtumiaji wa huduma hiyo ambaye ni mwananchi wa kawaida na hivyo kuongeza gharama za simu. Kambi ya upinzani inapinga kabisa kuongeza ushuru wa bidhaa kwenye muda wa maongezi, yani airtime, kwenye simu za mkononi. Hoja ya wananchi hapa ni kwamba kampuni za simu za mikononi hazilipi kodi ya kutosha na hasa kodi ya mapato, corporate tax. Waziri Mkuu alipokuwa anafunga bunge la mwaka jana alitangaza kampuni ambazo ni walipa kodi wakubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Katika orodha hiyo kulikuwa na kampuni moja tu ya simu za mkononi, kampuni ya Airtel. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, wakati wananchi wanataka kodi zaidi kutoka kwenye kampuni za simu, serikali inapendekeza kuongeza kodi kwa mwananchi anayetumia simu. Kampuni zilipe kodi ya mapato na sio kukandamiza wateja kwa kuongeza ushuru wa bidhaa.
Bajeti iliyowakilishwa na Waziri wa Fedha na Uchumi Dr. William Mgimwa mapema wiki iliyopita bado inakumbana na vikwazo toka katika kambi ya upinzani ikishinikiza kufanyiwa marekebisho kabla ya kupitishwa.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amekanusha taarifa zilizotolewa katika vyombo mbalimbali vikidai kuwa ametabiri ushindi wa kiti cha urais kwa uchaguzi wa mwaka 2015 kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Membe ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu ofisi yake. Hii hapa ni taarifa ya Joseph Mpangala kama inavyosomwa studio.
Wiki moja iliyopita, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilifanya ziara katika mikoa ya Lindi na Mtwara iliyoitwa Operation Okoa Mikoa ya Kusini, na baadaye walikutana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe katika chakula cha usiku.
Bwana Membe amesema kuwa hajawahi kufanya utabiri wowote unaohusu masuala ya uchaguzi na habari hizo hazijatoka ndani ya chama cha Chadema, bali kuna watu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambao wanaonekana kutaka kumchafua.
Sijatabiri ushindi wa chama chochote kwa mwaka 2015, iwe kwa mtu, iwe kwa kiongozi, iwe kwa kikundi, iwe kwa binadamu yoyote katika dunia hii.
Wakati huo huo, Membe amesema kuwa wapo katika mchakato wa kuanzisha watafiti wa kutazama bidhaa zinazohitajika katika balozi mbalimbali kwa lengo la kuagiza bidhaa kutoka Tanzania ambazo zitaonekana zinahitajika katika masoko ya nje na makao yake makuu yatakuwa Marekani.
Kwamba ni vizuri sasa tukawa na commercial na trade attaches kwenye maeneo muhimu kama Marekani, ili huyu mtu awe anaratibu ni biashara zipi zilizoko nyumbani zinazoweza kupata soko Marekani, na kule Marekani awe contacted nani kwa kushirikiana na ubalozi wetu, na pia opportunities ambazo wa Tanzania wanaweza wakazipata kwa Marekani. Kwa mfano wa Amerika wanataka nini? Kama wanataka mitindo ya nguo fulani za vitenge na vitu gani na nini, na kuna designers wapo hapa na wenyewe waweze kupatiwa pale.
Hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara hapa nchini kupeleka bidhaa kulingana na mahitaji ya soko pamoja na kuongeza pato la nchi kwa kuingiza fedha za kigeni.